Maambukizi ya njia ya mkojo yaani UTI ni maradhi yanayokumba sana wanawake haswa wajawazito. Lakini je, unajua kwamba hata watoto na wanaume wanaweza kupatwa na maradhi haya? Niko na Dr. Theophilus Wangata ambaye anatufafanulia zaidi kuhusiana na maradhi haya.
Mara nyingi wale watoto wadogo wako chini ya mwaka moja, wasiposafishwa vizuri baada ya kwenda msalani wanaweza pata UTI.
Dalili zake kuu ni zipi UTI?
Dalili za UTI ni kusikia joto mwilini, na joto hiyo inaweza kuwa inakuja sana sana usiku ama hata mchana, na pia kusikia kama sehemu za upande wa mkojo ziko na ile inaitwa sensation wakati unaenda kukojoa. Rangi ya mkojo yenyewe pia inaweza badilika na ikue kama manjano na ikue zaidi ya kiwango cha kawaida.
Kwa nini wanawake wanaathirika zaidi?
Kwa wanawake ni sababu ya maumbile yao na wakati wanakuwa wajawazito, lakini kwa watu wengine, watoto, watu wazima na pia hata wanaume, inaweza kuwa ile tunaita ascending infection kwa sababu ya kutoenda haja na kujipanguza vizuri. Lakini kwa wanaume hata kutokunywa maji ya kutosha, ile inaitwa dehydration, inaweza sababisha UTI, na pia shida za kimaumbile kama ile shida inaitwa prostate enlargement inaweza fanya mkojo usipite vizuri vile inatakikana, na isipopita vizuri inaleta hiyo shida ya UTI.
Tutajikinga vipi sisi wanawake ambao tumesemekana tuko kwenye hatari dhidi ya kupata UTI?
Wanawake lazima wajikinge dhidi ya UTI kwa kujisafisha vizuri wakati wanaenda msalani, iwe haja ndogo ama haja kubwa, na ujisafishe kuanzia mbele kwenda nyuma, sio kufanya haraka haraka na kuanzia uanze kujipanguza vibaya.
Tumetaja sana mambo ya kujisafisha, kwani UTI haswa inasababishwa na nini?
UTI husababishwa na zile germs ambazo huletwa kutoka sana sana hutokana na germs ambazo ziko upande wa choo.
Wengine wanasema kuna hata sabuni ukitumia inakumalizia ugonjwa huu ama pengine haikuweki katika hatari ya kupata UTI.
Wanawake haswa wanapaswa wasiweke sabuni huko ndani ya sehemu nyeti, kwa sababu sabuni hizi ziko na kemikali ambazo zina change ama zinafanya hiyo environment ya huko ndani ibadilike kidogo, na hiyo inaweza fanya pia UTI ije mahali ambapo UTI haingekuwa.